Karibu Mheshimiwa mgombea John Heche, utakwenda kwenye podium pale, utakuwa na dakika 5 za kuongea na wajumbe, lakini pia utaulizwa maswali matatu na utajibu kila swali kwa dakika 2. Tunakukaribisha.
Chadema, Chadema, mabadiliko ya kweli. Mimi naitwa John Heche. Wanachadema wote mnanifahamu. Nimekulia kwenye chama hiki. Nafikiri kati ya mtu ambaye mnapaswa kujivunia, ambaye ametoka chini na amefika level za juu kabisa, leo anasimama mbele yenu kuomba uongozi wa kitaifa ni mimi. Nimekuwa mwenyekiti wa tawi Sauti, nikawa diwani wa kata ya Tarime mjini kwenye uchaguzi mdogo, nikawa mwenyekiti wenu wa vijana ambaye historia yangu mnaijua wote. Nimekuwa mbunge katika kipindi cha Magufuli ambaye niliwafanya mkatembea vifua mbele. Niko mbele yenu katika kipindi ambacho kinahitaji watu wa kubadilisha nchi yetu. Nchi ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina lakini na watu maskini. Tunahitaji siasa ambazo zinakwenda kujibizana na kina Wasira. Mnahitaji mtu ambaye akisimama sura ya Chadema itaonekana, sauti ya Chadema itaonekana. Mnahitaji mtu ambaye anazungumza, mkimwona usoni mnaona na moyo wake unasema hivi. Watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Tunahitaji mtu ambaye anajua madhumuni na malengo ya kuanzishwa chama chetu. Chama chetu kilianzishwa ili kishike dola, kiondoe wananchi katika umaskini mkubwa kwa kutumia rasilimali zao. Chama hicho kitafanya hivyo kikiwa na viongozi thabiti, wasionunuliwa, wasiohongeka, watu wanaoaminika. Mtu ambaye mwenyekiti wa taifa asipokuwepo, akikaa atajaza kiti cha mwenyekiti kama vile mwenyekiti yupo. Mtu huyo ni John Heche. Chama hiki,
Ndugu zangu, naomba sana ndugu zangu wajumbe, mnakosea sana. Msishangilie wala msipige kelele, mnakosea. Kwanza mnamnyima fursa mgombea namna ya kujieleza, mnamharibia mgombea namna ya kujieleza. Naombeni ndugu zangu, tuheshimu kikao hiki ambacho kinaendelea cha uchaguzi. Mheshimiwa Heche, endelea.
Asante.
Naomba utulivu.
Chama hiki ni chama ambacho kimejengwa kwa uadilifu. Hatuna fedha za kushindana na CCM. Uadilifu wetu ndio ulikuwa unabeba chama chetu. Leo mazingira ya rushwa yanaanza kuonekana kwenye chaguzi zetu. Mimi nimechaguliwa nikiwa maskini sana kuwa mwenyekiti wa vijana. Hiki ni chama ambacho mtoto wa chuo kikuu alikuwa na uwezo wa kwenda akawa mbunge kama mimi nilivyokuwa mbunge nikawa diwani nikiwa chuo, na nikawa mbunge nikiwa sina hata gari. Tunahitaji mwenyekiti wa kamati ya maadili wa kitaifa ambaye hatafumbia macho rushwa, ambaye akisema anamaanisha anachokisema. Ndugu zangu wajumbe, nchi inawasikiliza. Tukikosea leo tutaua matumaini ya watu ambao kwa miaka 30 wamejenga chama hiki. Tunazungumza leo, Alfonsi Mawazo hayupo, Beni Sanane hayupo, mdogo wangu Suguta hayupo. Tuko kwenye ukumbi huu, kwenye defining moment ya nchi yetu. Tumenyang'anywa uchaguzi, tunahitaji kauli itakayoaminika kwa wanachama wetu ili tuongozane katika kutafuta haki ambayo leo tutarudisha viongozi kwenye serikali, tutarudisha viongozi kwenye madiwani. Tukitoka na watu wasioaminika, hatutapata hata wagombea wa kusimama kwenye udiwani na hatutapata wagombea wa kusimama kwenye ubunge. Tunahitaji watu ambao watakwenda Shushe ruzuku kwenda chini. Leo tunapata ruzuku ya milioni 100. Hatushindwi kupeleka hata 100,000 moja kwenye majimbo, ili katibu wa jimbo aweke mafuta kwenye pikipiki akafanye kazi ya chama kwenye kata kwa kila mwezi. Hilo jambo tutalifanya na tutalisimamia. Tunahitaji mabadiliko makubwa ya kiuongozi ndani ya chama chetu. Naomba mniunge mkono, mnanifahamu, mnanijua, mnajua misimamo yangu. Juzi nilikuwa Mvomero.
Ndugu wajumbe, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu ndugu wajumbe. Yuko hapa mama ambaye anaangalia muda, sio ninyi. Ninyi hamruhusiwi, hamna mandate ya kuangalia muda. Muda anaangalia mama, tuwesha mteua yuko hapa. Tunaomba utulivu. Fujo kwenye chumba cha uchaguzi hakitakiwi. Kaa chini. Endelea mheshimiwa. Angalia.
Ndugu zangu, mnanifahamu kuanzia Arumeru mpaka Tunduma, kuanzia Tunduma mpaka Kigoma, kuanzia Kigoma mpaka Lindi.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa Heche.
Mnajua kazi zangu, naombeni kura zenu.
Asante. Ndugu zangu, maswali matatu kwa mgombea. Maswali matatu kwa mgombea. Ngoja leo nianzie kule. Kule kabisa kule. Naomba ndugu yangu yule pale katikati pale. Karibu.
Kwa majina naitwa Hamisi Kurasha Hamisi. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Muhambwe, wilaya Kibondo, Kigoma. Swali langu linajikita kwenye mfumo mzima wa utawala ndani ya chama. Tumekuwa na changamoto kwenye 4R za mama, akisema kuna 4R, kuna maridhiano, lakini tunapoingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa au chaguzi zote kwa ujumla, tumejikuta tukikutana na changaramacho, yaani tunaingia kwenye uchaguzi alafu matokeo yake tunaibiwa kura.
Swali hapo.
Je, utakapokuwa umepata nafasi ya ngazi ya juu utafanyafanyaje ili ya kwamba chama chetu kiweze kushika dola? Asante sana.
Jibu swali.
Asante. Ndugu zangu wanachama wa Chadema, CCM haiaminiki na lolote wanaloweza kuambia, inapofika wakati wa madaraka wanaiba mpaka kitongoji. Mtu anayeiba kitongoji, uchaguzi wa kitongoji, hawezi kukudanganya kwamba atakuwa na fair katika udiwani na ubunge. Ndio maana nimesema nyakati hizi zinahitaji watu wagumu. Mwendo unapokuwa mgumu, watu wagumu wanahitaji kuongoza watu katika kutafuta haki. Tunahitaji watu ambao wataongoza wanachama wetu kutafuta haki inayoporwa. Hakuna mabadiliko utakayoyapata kwenye kisahani cha udongo. Viongozi tunaowahitaji ni ambao wanalijua hilo na wanaweza kuliishi hilo. Tuko tested na qualified. Nipeni nafasi niwe makamu mwenyekiti ambaye tukisema no reform no election tutamaanisha hivyo na tutaidai kwa vitendo, kwa kuongoza wanachama wetu ambao ni wengi kuliko CCM kudai haki yetu ya kupata uchaguzi utakaowapa wananchi viongozi wanaowahitaji.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi wa Safirisha Limited. Tunakuletea fursa kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya, inaitwa Wekeza Gari. Inaitwa Wekeza Gari. Nini tunachokifanya? Moja, Kuna watu wengi wana magari, anaendesha asubuhi anakwenda kazini, gari ameipaki, jioni anarudi, ameweka mafuta, matengenezo gharama. Sisi Safirisha Limited tunakupatia dereva, hiyo ni moja. Mbili, tunakusaidia matengenezo ya gari, lakini tatu, tunasimamia shughuli za kuifanya gari yako iongeze kipato. Tunasajili gari yako kwenye huduma mbalimbali tunaita ride sharing, kwa maana ya Uber, Bolt, Farasi, ili kila mwezi uweze kuingiza fedha badala ya gari yako kutumia fedha zako. Gari ni kwa ajili ya kuingiza kipato na gari si kwa ajili ya matumizi ya kutoa fedha sehemu nyingine kwa ajili ya gari yako. Karibuni sana.